Ongea naye polepole, ni mgeni yule.
Kuongea naye pole pole kitu gani mke wangu?
Bosi, huyu hajawahi zoea mazingira kama haya. Huyu nimetoka naye kijijini huko. Tusimlaumu sana. Tuchukulie tu atazoea bosi, atazoea.
Alafu sasa kwangu anataka nini?
Bosi, nilaumu mimi kwa sababu mimi ndo niliyekuja naye. Nilimpata akilalia huko vibarazani. Alikuwa amelala vibarazani huko bosi wangu. Sasa nikaamua nimchukue kwa sababu rafiki yangu wa mbali, unajua damu ni nzito kuliko maji.
Basi msamehe mume wangu tu. Hata mimi pia nisamehe.
Sawa, hebu kaa mke wangu. Kijana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Omi.
Unaitwa Omi? Kijijini ni wapi?
Kijijini kwetu ni mbali, hata nikutajia sidhani kama unaweza ukafahamu, maana uko juu.
Tulitoka kijiji kimoja bosi.
Okay.
Kile kijiji ambacho nilikutajia jina lake.
Okay.
Mbali kabisa huko.
Kwa hivyo umemleta hapa, anaweza kaa vizuri hapa kulingamana na wewe mwenyewe vile unaona? Maana yake mimi sitaki watu waje hapa alafu kunibia.
Bosi, naomba
Lakini mume wangu, mwanzoni sisi tulikuwa tumemwogopa Abduli.
Watu wengine wa hizi.
Lakini tulipokaa naye wiki mbili tu tukaziona
Hizi imani ziko tofauti mke wangu. Elewa hizi imani ziko tofauti.
Jamani tumwangalie basi wiki moja.
Huyu Abduli, huyu Omi, majina tofauti, tabia tofauti.
Ni kweli mume wangu.
Sawa? Mara nyingine usirudie tena mke wangu.
Sawa.
Bosi, nilikuwa namwombea rafiki yangu akae hapa siku mbili tatu tukiwa tunamtafutia kazi. Akipata kazi ataondoka hapa.
Kwa hilo sidhani kama itawezekana. Lakini kama ni kula tu tunaweza elewana akitafuta kwa kulala.
Ni sawa bosi, ni sawa. Haina shida.
Unasemaje mke wangu?
Hakuna shida. Mimi siwezi kupinga mume wangu.
Okay.
Chochote unachokiamua mimi niko hapo tu.
Karibu kijana.
Asante, nashukuru.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Jisikie uko nyumbani.
Nashukuru.
Naam, mume wangu. Haya, nimefika mume wangu.
Sasa mke wangu, naona kuna umuhimu wa kupata mlinzi. Maana naona kidogo unasumbuka ukienda huko. Sasa naona kuna umuhimu wa kupata mfanyakazi. Unaonaje mke wangu ukipata mlinzi kidogo akuwe kwenye lango?
Kwanza huyo mlinzi yuko wapi?
Kuna rafiki yangu nitaongea na yeye nione ni vipi tunaweza pata huyo mlinzi. Wewe tu ni ridhaa yako, niambie kama unataka hili jambo lifanikishwe, basi mimi mengine nitafanyia kazi mke wangu.
Kwani mliongea lini huyo rafiki yako?
Ndio nataka mwanzo mke wangu unipatie ridhaa. Baada hapo ndo nitampigia sasa nimweleze kama kuna venye anaweza tusaidia.
Oh, ni sawa, hata mimi nimeridhika.
Kwa hivyo tulete mlinzi mke wangu.
Hakuna shida, naomba huyo mlinzi aje haswa.
Ah, sawa mke wangu.
Haya sawa basi mume wangu, nakupenda sana.
Hilo ndio nilikuitia. Kama nakupenda pia mke wangu.
Haya sawa.
Kama kuna kazi za kufanya unaweza endelea mke wangu.
Haya ni sawa, asante basi mume wangu.
Ah, unaweza ondoka.
Haya.
Abduli,
Ndio bosi.
hebu njoo.
Naja bosi.
Haraka.
Ndio bosi.
Hebu kaa. Sasa Abduli, mimi kuna rafiki yangu anataka kazi.
Ndio bosi. Ndio bosi.
Ambaye ni mlinzi.
Ndio bosi.
Sasa unaonaje tukapeleka rafiki yako?
Ni sawa bosi, haina shida.
Huyu anahitaji hiyo kazi.
Okay.
Acha nimuite alafu nimueleze kuhusu hiyo kazi.
Naam.
Naamini atafurahia.
Basi sawa, mwambie ajiandae tumpeleke huko.
Acha nimuite kwanza. Rafiki yangu Omi. Rafiki yangu Omi.
Naam.
Njoo mara moja ndugu yangu. Keti, keti hapo ndugu yangu, keti hapo. Keti hapo ndugu yangu. Ndugu yangu, bosi ameniita. Akaniambia kuna rafiki yake ambaye anahitaji mfanyakazi ambaye ni mlinzi. Naamini hiyo kazi ndugu yangu itakufaa.
Itanifaa kweli.
Au wasemaje?
Naona itanifaa, hata nimefurahia sana.
Ndugu yangu itabidi ufurahi.
Nimefurahia sana. Nimechoka kukaa bila kazi, kukaa nyumbani tu kama msichana.
Kabisa. Sasa wewe sasa ndio mwanaume. Mwanaume anatakikana awe hivyo ndugu yangu. Sasa nakujua kutoka kijijini kule kulimalima.
Napenda kazi sana, si unanijua lakini.
Nakujua vizuri sana.
Ndo kazi zangu hizo.
Ndio kazi zako nakujua.
Kazi za wanaume.
Kabisa. Sasa bosi wangu, mimi naona ongea na huyo rafiki yako ili huyu ndugu wangu aelekee.
Naam. Hilo tushalimaliza nadhani, ni yeye ajiandae tumpeleke huko.
Sasa rafiki yangu,
Lakini anaweza kazi?
bosi huyu anaweza, huyu bosi
Kijana anaweza kazi?
Naweza vizuri sana.
Hapa ni mjini,
Hiyo sio kazi ngumu kwangu.
sio kazi ngumu kwako.
Naweza nikaifanya vizuri.
Basi sawa, kajiandae twende.
inabidi ndugu yangu ujiandae, tukupeleke mara moja.
Niko sawa, acha nijiandae haraka.
Jiandae, jiandae ndugu yangu.
Nafikiri kuna siku nikakueleza kuhusu mfanyikazi kuletwa hapa nyumbani, na nikakwambia nitampigia yule rafiki yangu, nitamueleza tuone ni jinsi gani anaweza tusaidia. Na niliongea na yeye na tukakubaliana, akasema kuna kijana atamleta hapa nyumbani. Kwa hivyo kama hataingia leo, basi kesho huyo kijana ataingia,
Huyo mlinzi.
huyo mlinzi ataingia.
Sawa, nimekubali mume wangu.
Ah, sawa.
Abduli, hebu harakisheni.
Ndio bosi. Sawa bosi. Rafiki yangu Omi.
Naam.
Harakisha, harakisha tuje twende.
Huyu hapa.
Twende, twende rafiki yangu, twende. Twende rafiki yangu. Gari inatusubiri kwa hapo nje rafiki yangu, twende. Twende, twende rafiki yangu, twende. Twende rafiki yangu.
Gari iko hapa nje.
Ah, sawa, sawa. Twende rafiki yangu. Rafiki yangu naona umefaulu. Kupata kazi umefaulu.
Naona kuja jijini inaweza ikawa taabu yangu.
Karibu tena.
Nashukuru sana. Japokuwa safari imekuwa ndefu sana, lakini nimeshukuru kwa kuwa tumefika salama.
Sawa.
Vipi na kuona uko mpweke sana?
Siko mpweke, ni mume wangu ametoka.
Labda huyu mume wako ni yule ni bosi wangu mimi mwenye anaja kumfanyia kazi. Wewe ndo mke wake?
Eh, ni eh.
Okay. Nashukuru sana.
Haya, karibu.
Asante.
Karibu mume wangu.
Asante mke wangu.
Tuko na mgeni.
Oh, tuko na mgeni. Yule rafiki yangu ameniambia. Jana karibu.
Salama sana. Hujambo?
Salama.
Nashukuru sana.
Dada unajua kuhusu mgeni?
Hajui.
Oh, hajui.
Eh.
Dada. Dada.
Eh.
Umemaliza shughuli zako?
Bado namalizia kukata nyama.
Sawa, ukimaliza tuko na mgeni njoo muone.
Sawa, nakuja. Acha nimalizie, nakuja.
Ah, sawa.